Mtazamaji wa HabariKwanza, hii ni Kijana na Fursa ambayo leo tupo maeneo ya Miomboni hapa mjini Iringa na tumekutana na mjasiriamali ambaye yeye atatuambia ni kwa namna gani anatengeneza vitu vyake na ilikuwaje akaamua kuanza kutengeneza hiki anachokifanya. Mimi ni Zamuni Mbale, baki nami. Blaza, kwanza tungeanza kwa kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Omari maarufu Libui, ni chinga ambayo nilikuwepo nimeamua kujiajiri mwenyewe. Mimi natengeneza power bank, kwa jumla inaitwa mabomu. Yaani kikubwa tuite mabomu, lakini hii hapa ni power bank.
Una utengenezaji?
Utengenezaji wangu hapa ni kama vitu asili, yani ni vitu asili. Pana nazi, pana muogo, pana karanga. Hivi vitu vyote mimi navichanganya. Kwanza ukila unapata afya, afu kama nilivyosema mambo ya kiutu uzima. Nadhani umenielewa mheshimiwa. Sawa bwana.
Kwa hiyo hii uhakika inasaidia.
Kwa 100%. Yaani ile 100%.
Ilikuwaje ukaanza kupata akili ya kutengeneza?
Asante sana. Kwanza naweza nikusema kwamba nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais. Rais ametufanyisha tupate kuwa na akili nyingi sana za ziada ambazo zilizokuwa zimekaa za kulegalega nyuma kipindi tunaenda ntelemko ntelemko. Sasa hivi ametukazia na sisi kwetu tumeamua kukaza na kupata akili nyingi sana. Kwanza Mheshimiwa Rais kwanza respect sana pamoja. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Ali Hapi, mkuu wa mkoa, kwa kutugea fursa mzima. Yaani fursa hii aliyotugaia kwanza anatupenda na kutuhakikishia kwamba tunafanya kazi bila kuleta ukorofi kwa watu. Zamani tulipo tunafanya fanya ukorofi ukorofi, sasa hivi tunafanya vitu uhakika. Mheshimiwa Ali Hapi anatupenda na ametuambia tusibuguzike pamoja na rais kwamba tusibuguzike, ila tufanye vitu idea zenye akili na zenye ukweli. Na ndio mimi nikakaa nikafikiri idea gani kama nzuri na zenye ukweli, ndio hivi nimeamua kwamba kujiajiri. Natengeneza miogo na karanga na nazi, kinatengenezwa kitu kinaitwa bomu.
Ulianza kutengeneza una muda gani?
Sasa hivi nina muda kama miezi miwili ambaye mimi ndo naifanya hii kazi. Na nilikuwepo ninasema kwamba baada ya yeye kuturuhusu tupate vitambulisho, sawa bwana, nimefurahi sana, tunafanya kazi kwa uhuru, hatunyanyasiki. Na Mheshimiwa Ali Hapi nilipo ninamuomba kama kuna uwezekano alau kana tu kwamba siku tu akaniita nikuja nije kuonana naye tu, nije kuleta lalamiko zangu kwa kama mimi mjasiriamali mimi yani.
Una malalamiko gani kwa Mheshimiwa Ali Hapi?
Kwanza kumuomba msaada aniongezee nguvu kidogo ili mambo yangu yaende kwa sawa, na ikiwezekana sio mimi tu na kadhalika. Na pia nawaita wajasiriamali wenzangu tuje kufanya hii kazi. Mimi nawafundisha watu bure na sitaki hata shilingi 10, na tuje kufanya kazi hii hapa, na ninachokiomba na nitake mfundisha akaweza kufanya hii kazi na yeye awasaidie watu, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kufanyaje akatujalia.
Ulijuaje kama mchanganyiko huu unasaidia kwenye hayo mambo ya mabomu?
Kwanza nilifanya testi kwanza mimi mwenyewe kwa sababu nililegalega kidogo. Unanielewa? Nililegalega kidogo, lakini sasa baada ya kukaa nikaangalia mambo yapo vipi, nikaona sasa kama mimi mwenyewe ndo mambo yanakwenda vizuri hivi, je, kama hali mimi mambo yanaenda vizuri na wenzangu, nikaamua niwasaidie, na kweli nikafanya hivi kitu, na kila mtu nikimsaidia mambo yanakwenda sawa. Asubuhi anakuja kunipa 5 na ananiambia tena, na ikiwezekanika 3000 hii 5000 hii hapa nifungie kwenye mfuko. Mimi naenda kununua mifuko kama hii, namfungia, nampelekea, ananishukuru na mimi namshukuru kwenye riziki, mambo yanaendelea.
Kwa hii ili uitumie vizuri unatumiaje? Kama dozi au unatumiaje?
Hivyo unavyoviona hiki kama hiki moja hiki. Ukishakuwepo umekula, umekunywa maji vizuri, umeshiba, unakula hii mpaka kufika ujioni, hakika ni kesho yake wewe mwenyewe ndo utanifuata. Utachokiona iko ndo utafuata. Sio kwa mabaya, kwa mazuri. Inaitwa raha, mustarehe.
Kwa unatafuna taratibu lakini ukiwa tayari umesha
Umeshakula, umeshiba, umekunywa maji mengi. Hasa kwanza maji mengi, unywe maji mengi, umekula vizuri, ndo unakuja kupata hivi vitu. Inepo baba hatari. Kwa kule sisi tunasema mwana ukome kiburi katie kwenu hiyo.
mambo ya Songea.
Mambo ya Lindi hapo. Umenielewa eh? Lakini pia Mheshimiwa Ali Hapi ningaliomba anione ili kwamba alau kana kwamba tu akaniita nikaja kumuomba. Wajasiria wenzangu weni niwakusanye tufanye vitu kama hivi hapa, na ndo ndivyo ilivyokuwa inatakiwa, ili alau kana kwamba tu na sisi tujiwezeshe, tuepukane katika mambo ambayo yasiyokuwa na maana, na sisi tufanye haya mambo, na ikiwezekanika tulipe kodi ili mambo yetu yaendelee.
Na mwanzo ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi mwanzo nilikuwa najishughulisha na mizani, kupita kupimisha mizani mitaani huko. Lakini sasa nakutana na changamoto nyingi, watu wanafika Wanapima tu bure, wananipiga makofi, nikiwadai hela. Nikaona sasa haya mambo haya nitakuja kung'oka meno. Ngoja kwanza nijaribu huku. Sasa mambo kunaona yanakwenda vizuri tu. Vizuri kabisa yani. Tofauti na ile manake mtu anafika anamfuata mtu amelewa, anapima, nikidai hela ananitonga makofi. Nikaona sasa haya mambo nitakuja kung'oka meno, nitakuja kufungwa pasipo kuwepo na sababu. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio nikaamua nifanye mambo ya kujiajiri hivi tena vinginewe.
Vijana wengi wamekuwa wanasubiri waajiriwe ndo wawe wanafanya kazi kwa chini ya kuajiriwa. Unawaambia nini ambao wana mlengo huo wa kutaka kuajiriwa tu na sio kujishughulisha?
Ni sahihi kabisa, hata kama mimi nilibweteka kidogo kwa sababu kwamba na vijujuzi fulani ambavyo vinavyohitaji kuajiriwa, lakini mimi nikaamua kabisa sasa mpaka tangu 2000 na ngapi na miaka kama 7 hivi tangu nimemaliza kazi ambayo inahitaji mimi niajiriwe, unanielewa? Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi hali imekuwa sio mzuri sana, unanielewa? Na naamini mambo yatakwenda vizuri, lakini bado unaona, maana kila kitu kinakwenda hatua hadi kwa hatua. Silaumu sana kwa sababu watu tupo wengi na wanapata riziki nao ndo hivyo. Riziki maana inasema riziki kutembelea. Mwenyezi Mungu akiamua kufanyaje kwa wale watakubatika ndo hivyo. Mimi bado safari yangu bado. Sasa ili iwe bado nisingoje kwa mfanyaje? Nijishughulishe kama hivi ndo itavyokuja kunikutia basi iwe na mimi huko najishughulisha. Ndo hivyo.
Kama ulivyomsikia kijana huyo ambaye ameamua kuitumia fursa na kuanzisha biashara yake hapo. Taraji umejifunza kitu kutoka kwake, na kama ulikuwa unatafuta namna ya kuanza biashara, maana yake usisite na kuanza kutendea kazi lile wazo ambalo unalo. Mimi ni Zamoni Mbwale,